This is Dmk the comedian alongside Leo tuko hapa, we want to perform a prank about
Caro. Infertility.
infertility, eh?
Yeah.
Eh? So tunataka tujue ni wanaume wangapi huku nje ambao wako faithful na wale ambao sio faithful, si ndio?
Faithful. Yeah.
So our viewers, kaeni hapo hivyo rada ndio muweze kujionea vile huku nje mambo inaendelea, au sio?
Ndio, ili sasa tuone ni wangapi wanaweza kubali kula chakula ya nje ama ni okay, and again kusaidia mwingine kazi, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Yeah, simply because ni kazi tunataka kusaidia huyu mwenye hajiwezi, tuone ni wangapi wanaweza kubali kusaidiana. So we are here to check out faithfulness na wangapi wanaweza taka kusaidia wengine.
Kusaidiana wengine. So stay tuned.
Yeah, watch, utafurahia. Yako tu anaweza kugoja, si ndio?
Just a minute, just a minute.
Amini, dakika moja tu peke yake, si ndio?
Eh. Dakika tu moja tunasema tu hapa dakika moja.
Tusimame hapa kwa kivuli, tusifenti na jua.
Mimi naitwa DMK vile nimekuambia, na this is my wife, na tumetembea hii mtaa kidogo, tumetoka far kidogo, na wakati kuna hii shule inakwanga hapa juu kidogo.
Okay.
Sasa tumekuja hiyo shule na hata nimekaa muda like 3 to 4 years ndio tumerudi tena pande hii kidogo.
Okay. Yeah.
Lakini tukikuja hivi tulikuwa tunatembea hivi Caro, kuna kaissue ambayo tulikuwa nayo ambayo tulikuwa tunataka tuone kama in one way or another kama unaweza tusaidia. That's why tumeambia kijana kwanza akae kwanza tuongee na wewe kwanza tuone kama utatusaidia kwa njia moja ama nyingine.
Yeah.
Na vile nimekuambia, we have like 4 years
Yeah.
tukiwa pamoja, unaona, na hiyo period yenye tumekuwa pamoja, kuna issue ambayo imetokezea ambayo tulienda kwa daktari akatupima, whereby tukapata kwamba I myself I have a problem, eh?
Yeah. Yes.
Na ile shida ambayo niko nayo ni ya kwamba I can't, siwezi nikazalisha mwanamke. Unaona, tumekaa 4 years hatuwezi tukapata mtoto. Tumeenda hospitali tukaambia kwamba I have a problem, siwezi nikazalisha mtoto mwanamke, na imekuwa ni kitu ambayo imekuwa ikituletea shida kabisa, mimi na yeye na pia jamii, unaona.
Yeah.
I think umekuwa ukiangalia vile familia zinaendanga kwamba msichana hawezi akazaa na kuna mambo ambayo inatokea mpaka wazazi wanaanza kuongea vibaya, unaona, kitu kama hiyo. Sasa hiyo issue tumekuwa nayo, tumekuwa tukisukuma sana na wazazi, na ndio tumekuwa tukikaa chini na yeye mwenyewe, sisi wenyewe kati yetu wote tukiwa wawili, na leo ndio tulikuwa tumekuja hivi tukasema hapana, I think we have to try tuone tu at least kama tunaweza pata msaada, unaona, vile Mungu atatujalia.
Yeah. Yeah. Yeah.
So wacha tu Caro akuelezea kwa ni kitu hadi. Unajua mwanaume saa zingine nafika kuna vitu zingine unaonanga
Inakuwa ngumu kusema.
Naelewa, I
inakuwa ni ngumu.
So before tuendelee, uko na girlfriend?
understand. Yeah, I have one but hayuko shuleni hapa karibu.
Oh, yuko shule.
Okay.
So ni sawa basi. Ndio tulikuwa tunauliza kama unaweza kubali kuni impregnate, unaweza kubali kunipea mimba na tutakubali, like tukubali all conditions ataka tukubali, okay, tutakubaliana kila kitu whereby itakuwa siri kati yangu na wewe sisi, okay, venye tuko, alafu sasa in future isiwahi kuja ifike mahali iwe inakuletea tatizo yote kwa life, so it will remain to be a secret.
Yeah.
So how do you see?
Na isikuchukulie, unajua isikuwe ni kitu tunafikiria labda itakuja kutoka ikiwe inatoka nje. Hapana, kama tutaongea itakuwa tunaongea sisi wenyewe.
Sawa.
Sasa unaonaje? Unaweza tusaidia? Unajua kuna ile utuambie, so mimi naweza wasaidia shida yenyu, but this and this. So tell us, how do you see? How do you see?
Yeah, I can help you but you see hizo vitu zote zinafaa kuenda laini hospitali na
Hiyo yote hatuna shida, hata kupimwa kila kitu ukiwa hapo.
Nenda kama ni hosi muende chemo, yeah, ikuwe ni hivyo kila kitu.
Sawa.
So kama itawezekana, then you can just give us your contact, then kama unakaa pande tunaweza jua ile day ambayo tunaweza kuwa free, ile tunaweza patana at least, kama ni hosi tunaweza kimbia, then we can do that, tuone vile tunaweza saidiana, ndio?
Ala. How we can
Okay.
Kwa unajua hakuna kitu ya maana kama mmesikilizana, mmekuwa kitu moja, then alafu mambo yote inawaka mkijua kwamba at this area hakuna mtu ambaye mnajua mnafinyilia ama unaona.
Yeah. Yeah.
Umetoka wapi?
Kwetu ni huko Kericho, Kericho County.
Oh, Kericho County.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Namba ni 07
24.
01.
Zero. Okay.
We will just talk, we will be talking.
Tuta communicate.
Na hiyo kuongea sijui ni aje.
Yeah.
Itabidi niweke nini, nitaweka credit kwanza, then nitakutumia na nini, naweza kutumia either I call you or I send you a text nikwambie niko DMK, yeah?
Alafu akupigie.
Even through WhatsApp, yeah.
Yeah, no problem.
Ni sawa.
Sawa sawa. Mi bro, nashukuru sana.
Tumeshukuru.
Sawa.
Nashukuru sana na tutazidi kuongea mengi.
Sawa.
Asante kabisa.
Unajua hatukuwa tunataka tuweke kijana nini kamera isikuwe ni kama anachoma ama namna gani.
Si ni ukweli?
Sawa.
Sawa, asante sana.
Sawa sawa.
Haya, kwaheri.
Okay, thank you. Yeah. Okay, poa.
Si.